I don't know.
Where do you come from?
From Mombasa.
Where?
Mkomani Nyali. But nyumbani kwenyewe ni Kaloleni.
Okay. Where do you come from?
I'm from Watamu.
Huh?
Watamu.
Watamu.
Yes.
What do you want?
Na biashara zangu nimefungua haziendi vizuri, ndio kwa amekuja kidogo na I'm a businessman.
Unafanya kazi gani? What kind of business?
I'm selling fish.
Mwambie baba aache story tafadhali. Mtaongea na babangu. Babangu naomba. Baba naomba kidogo. What kind of business?
I'm selling fish.
Aha. You sell, you don't do fishing.
No, long time I was do fishing, but right now no more.
You don't do fishing.
Yes, I'm selling fish.
You just sell fish.
Yes.
But it is not working the way
Yes. I've started it's couple days ago, about a week ago, I think so.
you started selling fish a week ago.
Yes, about a week ago, kwanza kama wiki moja imepita ndio nilifungua biashara.
And it doesn't work.
Yes.
Where do you sell?
Malindi. Where I'm living.
Where you sell? You sell in Malindi. Where you sell the fish? In Malindi.
In Malindi. I'm living in Watamu, but my shop is in Malindi.
You have a shop in Malindi.
Yeah, iko Malindi.
You have a family.
Yes.
Wife. Children.
Yes.
How many?
I have one. I have one daughter and a wife.
How long have you been living together?
Eh?
How long have you been living together?
4 years, I think so. And we are still together.
4 years. For how long have you been married?
4 years, I think so. 4 years. Because I have a daughter, kwa mtoto kuna kama 3, 4 years old, 3 years old, I think so.
Okay, thank you. I'll pray about that.
Eh?
I'll pray about that. Can I ask you a question, sir?
Yes.
This is not prejudice. Advice.
Yes.
When your son comes to school in dreads, how do you feel?
Si chukulii vibaya kwa sababu nimekulia in dread life.
Oh,
Naona kwa sababu kipande wangu kabla kuwa dread nilikuwa ko na maisha mengine ya koko, yani tofauti na niko kwa dread ikabadilisha maisha yangu, nikawa peaceful man than how I was before.
ulikuwa kwa maisha gani before?
Ilikuwa sina mwelekeo kabla mimi kwa dread man, umeona? Sasa ndo
Thank you for that first. Thank you for that first.
na then ndo kaamua ni ndo nika change my life from where I was, nikabadilika kwa dread man.
We reform you.
Naona kwa sababu kulingana na vile nilivyoona dread people are living, umeona, because they are peaceful men.
Yes.
Yes, that's why I've decided to change my life to be dread man.
Now, I want us to discuss about future.
Yes.
And future, this is about him, her, him, and Ezekiel.
Yes. Yes.
I tried my level best to be a person who can raise people, not a person who can raise a religion, but to raise people, to solve people's problems. So I had to look for a way to be accommodated by people. Now, I said, I should not judge you, I should not judge him. But when I come to him, or when I go to him, I think of how to make him better. Not that he is bad, he is good, but make him better.
One day I was here, there, with a man and with his son. So he told me, Pastor, my son is, I don't know how to put it, but he doesn't respect me. You remember?
Yeah, I saw it in the TV. Because it is not my first time to come to New Life.
You saw it in
I used to come, yes.
Majaoni. So when we were discussing this, because I want my life, our connection, our relationship to bring benefit to you. When we were discussing, if you know about the story, I asked the son, how do you see your father? First, the father told me, Pastor, I'm okay. He was in dreads, if you can remember.
Huh?
He was in dreads.
Yes, alisema na ule mtoto kusema anapenda Wajackoyah, something like that, isn't it? Alikuwa amevaa scarf.
The son said, I don't see him as a father. I see him as a man who lives with my mama.
Oh, I don't remember that.
You didn't see that.
Yes, niliona yule amevaa scarf ambaye yuko.
Oh, that one you remember. But this boy told me, Pastor, I've tried to have a father, but I don't have a father. I have a man who lives with my mama. I try to respect him. But when I see other fathers and I look at my father, I see a problem. So the man looked down. Then I told him, sir, when you were young, you behaved like a young man. But when you grow up, you have a responsibility to give the picture of a father to your child. You can't live the way you want to. You can't dress the way you want. You can't befriend everybody you want. Why? Because of your children. So, the boy told me, Pastor, if you look at my father in his dreads, is he a father? Then I told the father, answer your son. You know, the father was okay, but the son was asking, when I walk with my father, people turn and look at him. When we go to school, he's the only person who is different. I am now a teenager. Talk to him. You know, I have a spiritual brother. His name is Pastor Andrew Mwiru. When we talk, huwa tunaongeanga hivi. Ni aje bro? Uko sawa? Asifiwe, amen. Tunaenda wapi? Huwa tunajiita majibwa wa bishop. But when we are before you, I'm a father. That one is a brother to me. But I'm a father to you. And when we are before our children, we behave like fathers. One day, Bishop Pius Muiru came to see me in the cell, and Pastor Andrew came. I forgot we are in the cell. I was in the cell. So I started to behave like, brother, umekuja? I swear. So Bishop looked at us. Okay, hawa si mapastor, hawa ni my brothers. Then akamwambia Mama Reverend Lucy, akamwambia wachana hao, ujana wao umeanza, tutoke nje. We try to behave in front of them, but when we are brothers. So you have a child, you will have another one, and maybe another one. Because of them, you have to save this.
Yes. You love it.
Okay.
I don't force you. Even this, you will have to remove it for the sake of your children. You love them. Yes. Yo. It is beach life. It is youth life, but not family life. The spirit in me will make me teach you that. The spirit in you will make you have this. Suppose he was your brother, your father, will you be happy?
No.
He was your father, your son, your brother.
No.
So they are not rejecting you. They are rejecting the spirit in you. But you love it, so you don't care. But when you don't care, then live alone. But when you have children, when you live your life that you don't care how it affects others, it is not good. When you become a star, you need to live a life that affects other people positively. Rays of life. You see them? He comes from Uganda. This one is supposed to be married. That one is supposed to be married. There was another tag. Wale walikuwa wakora wako wapi? Waliokuwa majambazi wakimbia. Come to. Niletee simu yangu. Niletee simu yangu pale. I want to tell you something about the people I work with. I thank God about their lives. Huyu juzi akimaliza ibada hapa, akienda pale, akakamatwa na vijana wakora wezi, wakampiga, wakamuibia pesa ambao nilimpa na wale vijana wengine. Akaniambia, Pastor, nashukuru Mungu nimeokoka. Leo kungewika vita vya mabunduki hapo. Namba yako ni 07.
011
Oh. Ehe.
5000.
Alafu hivyo. Walipasua hata screen. Nitumie message moja kwa WhatsApp. Kuna kitu nataka nimuonyeshe huyu. Hauna bundles? Ha? Ananiambia nimtumanie bundles. Ananiambia tuma 50 hapo. Sawa, acha nitume 50. Kuzaa ni gharama. Okay. 011
25,070.
tuma 50 hapo. Kevis.
Mama ya.
Sawa. Nimenunua credit. Sasa wewe nunua bundles huko. Haijafika. Ama unataka niongeze nyingine? Nitume pesa ama nitume credit?
Hiyo credit tosha.
Credit 1000.
Tuma pesa.
Kama Inakuja 1,000 isiwe credit, iwe pesa. Oi, oi, oi. Aya. 2,000 zitatosha.
Sawa.
Haya, wewe pia nitumie hizo picha zangu hapa. Pole, ni huwa tunaishi hivyo na hao. Haijafika.
Imefika lakini nashangaa nini mbaya. Ashakuja.
Okay. Aliniambia ilikuwa wapi?
Songa chini. Ngoja.
Message iko hapa. Ameniandikia message. Hello Papa Jehovah bless you. Penye umenitoa hadi kuna
Enda kwa message direct. Tumia kwa message.
okay. Sasa aliniambia kama si wokovu au vijana wangeona hii kitu. Angalia kule screen. Aliniambia kama nimeachana na hii na vijana hao wamenipiga, wangeona gun battle hawajawahi ona. Lakini anasema badala ya hiyo bunduki, anasema alikuanga hivi. Inaitwa life in crime. Ha? Picha ya juu. Si unaona nakaa kama wewe? Eh. Utaona ako kama wewe tu. Si yako kama wewe?
Lakini
Sijasema wewe ni yeye, wewe ni yeye. Nimesema ako kama wewe.
hii rasta hii tunasema haina heshima.
Hapana.
Hii rasta hii, that kind of rasta.
Hapana, rasta ni rasta. Dera ni dera.
Sasa muonyeshe yangu ya
Yako tumana hapa tu, utaona tu. Tunasaidiana. Unajua nikiwazaa mwanangu, unaweza kuniona natembea na hawa tunatumika, unafikiria hawa ni watoto wa pasta, walianza vizuri. Hawa watu walikuwa wasumu. Saa
Leo.
hii ni huyo. Yaani hata kama we ni mzazi unamuonea wivu, si ndio? Sasa hapa anahoji wenzake kama wameokoka. Nao huyu atatuma yake. Ama we pia una bundles?
Uko nayo.
Nitume?
ndio inatuma
Ha? Nitume bundles? Ananiambia unaweza tuma tu. Kama ni 2,000 nitume bundles ama nitume pesa?
hiyo inabidi pesa juu itaisha.
Hiyo inabidi iwe pesa.
Huyu ananiambia nitumie yeye, atumie huyu. Okay, inakuja haijakuja. We tafuta inaitwa nini? Ananunua bando za dala. Unanunua bando za shilingi 5. Inatuma ikifika kwa hewa imekatika imeishia. Okay, my son, kile ambacho nafundisha ni kwamba I have a future to release into your life. If I don't change your life positively, I'm wasting time. Hawa walikuwa wanatafutwanga kuuawa. Kuna wengine ambao yatakana nitafute vile ambavyo wataishi by Sunday. Pastor, ushapata? Lakini ushapanga. Bado nafikiria vile nitapata huyu, maisha yao yapangwe. Kuna vile polisi atakuangalia na akujaji, bora tu amekuangalia hivi, ni kweli anakujaji, which is wrong. Kuna vile mimi mchungaji pia nikijiweka, wataniangalia na people will judge me because I want to be clean, but the spirit in me is not clean. So I desire that life, but I want to live a clean life. Nataka tuseme wewe msichana wangu unataka kuishi kama mke wa ndoa, lakini kifua kiko wazi, mguu iko wazi, na unasema uko kwa ndoa, na unasema pastor, don't judge me please, this is for me and my marriage. Anyanyanyanya. Kama hivyo unatembelea nani uchi? Kama umeolewa unatuanikia ya nini? Si ni kweli? Kama si usherati inawaka ndani yako, mbona unatuonyesha mwili wako? So ikiwa mimi Ezekiel nimesimama hapa niwe mfano kwenu, iwe kwa matendo, iwe kwa maneno, iwe kwa mavazi, iwe kwa tabia, iwe kwa kuongea, iwe kwa kila kitu. Unaona sasa huyu ndio sasa amepata bundles. Sasa utaona huyu mwingine. Hizi sijawahi ona. Ukiangalia kwa screen utaiona vizuri. Hata shetani ni mwanafunzi. Akikukamata uponi. So hao ndio watoto ambao Mungu alinipa kuwatoa streets, kuwaondolea roho ya bangi, pombe. Sasa ndio huyu sasa. Utafukuza mpaka uchoke, unamwambia toka hapa. That is the message I'm trying. Umenielewa sasa? So mimi nikiwa mzazi, imagine nikikulea tangu kule Majaoni mpaka huku, natamani mimi pia nijipige kifua na maisha yako. God bless you, my son.
Sawa, nitanyoa pole pole.
Unajua, rudisha hii. In life, it is how you change, you transform other people's lives. Light does not shine upon light itself. You don't shine to yourself. You shine upon others.
Mtu ambaye ana shine kwake yeye mwenyewe is wasting time. Koroboi. Testimony. Haya.
Nahitaji moja. Nahitaji moja.
Hitaji moja na testimony moja.
Testimony ni mingi.
Mingi. Haya.
Ya kwanza, niliomba Mungu aniachishe kufanya kwa baa na nikakuja hapa kuomba kazi.
Ili Mungu akutoe kufanya kwa baa upate kazi yako.
Nikapata biashara. So biashara it's now 2 weeks old. Ina move vizuri but nataka iende faster. Na nilikuwa nimekuja kuchukua nyota ya biashara because I want to become a billionaire because I know this.
Kabla sijafikiria ichukue tu, alafu tuendelee.
Thank you. Thank you so much. Nimekujua for only 6 months and niko na testimony mingi. First nilikuwa na ulcers, nilikuwa siwezi kula spices ama tomato, anything with tomato. Even mtoto wangu alikuwa ajui mchuzi wa red. First time alivyoona mchuzi wa red kwa jirani, she came to me like, "Mom, leo pika mchuzi wa red," because I used to cook na tomato na kitunguu na viazi peke yake.
Umekuja wakati wa Ramadhan, umefunga, umekuja crusade, umekuja ibada ya deliverance, ulcers imetoweka, umeacha kufanya kazi kwa club, sasa unafanya kwa kazi yako, mtoto wako pia amefunguliwa, familia yako, maisha yako inafunguliwa.
Yes.
But Mafarisayo wanaona hivi, the Pharisees. Ndio maana unaona mimi nikionanga hawa, I'm drawn towards them because they have faith, they are looking for Jesus. But the Pharisees, Christian Pharisees, wao wanaangalia leo news inasemaje kuhusu Ezekiel. Ah, wamemwachilia jameni. Wamemwachilia. Nilijua. Ulijua nini? Now what do you want?
I want